Balozi Seif Ali Iddi amesema hayo wakati akizungumza na wakurugenzi na mameneja wa matawi ya Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ, shirika la bima ZIC, shirika la meli pamoja na shirika la taifa la biashara Zanzibar walioko Tanzania bara hapo katika jengo la ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ mtaa wa Magogoni mjini Dar es Salaam. Mkutano huo pia ulilenga kumtambulisha rasmi kwa wakurugenzi hao mkuu wa ofisi ya uratibu wa shughuli za SMZ mjini Dar es Salaam ndugu Isa Mlingoti Ali aliyeteuliwa hivi karibuni na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kushika wadhifa huo mpya. Balozi Seif amesema taasisi na mashirika yanayosimamia fedha lazima yaongeze jitihada maradufu katika ukusanyaji wa mapato ili kukidhi mahitaji na matarajio ya taifa, kwa vile hali ya fedha sio nzuri katika kipindi hichi. Amesema suala hili ni vyema likaenda sambamba na matumizi bora ya fedha za serikali kwa kuwataka wakuu wa vitengo waendelee kusimamia vyema na kuwa wakali kwa kuwadhibiti watendaji wasiokuwa waaminifu. Nao kwa upande wao mameneja na wakurugenzi hao wa taasisi za SMZ zinazotoa huduma upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walielezea mafanikio na changamoto wanazopambana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao waliopangiwa ya kila siku. Meneja wa shirika la bima Zanzibar tawi la Dar es Salaam ndugu Imamu Ali Makame amesema uongozi wa bodi ya shirika hilo unaangalia maeneo ya mikoa tofauti Tanzania ili iwekeze miradi yake kwa lengo la kujitanua katika kutoa huduma zao zinazokubalika na wateja mbalimbali. Ndugu Imamu alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba mapato makubwa ya bima yanayokusanywa na shirika hilo yanapatikana katika mikoa mbalimbali Tanzania bara. Amesema mafanikio hayo yamechangia kubuniwa mbinu za kuwasiliana na taasisi nyingine za fedha Zanzibar kwa upande wa bara katika kuangalia namna ya kujenga jengo la kudumu litakalopunguza gharama kubwa zinazotumika kwa kukodi majengo ya kudumu. Kwa upande wake, meneja wa benki ya watu wa Zanzibar PBZ tawi la Dar es Salaam ndugu Mohamed Bakari alieleza kwamba benki hiyo kwa sasa haina mpango wowote wa kutaka kujenga majengo ya kudumu kwa upande wa Tanzania bara. Meneja wa shirika la meli Zanzibar ndugu Salum Ahmad Vuai amemweleza Balozi Seif kwamba uongozi wa taasisi hiyo uko katika harakati za kutaka kujenga jengo kubwa la ghorofa litakalokuwa kitega uchumi cha shirika hilo katika mtaa wa Magomeni mjini Dar es Salaam. Ndugu Ahmadi amesema kinachoendelea kwa sasa ni uongozi wa shirika hilo kutafuta hati miliki katika eneo hilo ili wapate uhakika kuanzisha mradi huo baada ya kukamilika kwa mazungumzo na taasisi za fedha za Zanzibar kwa hatua ya mashirikiano katika ujenzi huo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.